Thank you very much. Thank you for all your help. It's been really fantastic. You shouldn't have bothered. Oh dear. I'm too honoured. You do me too much honour, Mr. President. You do me too much honour. You do me too much honour.
Happy to see you, Boris.
It is amazing to see you.
You're welcome.
It's Very, very good.
How are you?
Very, very good. Great to, great to see you.
Thank you, thank you for coming.
Urusi yasema silaha zinazotolewa kwa Ukraine huenda zikasababisha vita vya dunia. Scholz na Macron wakutana mjini Paris kujadili masuala muhimu ikiwemo usalama na nishati. Na Burkina Faso yatoa amri kwa wanajeshi wa Ufaransa kuondoka nchini mwake chini ya mwezi mmoja. Habari kamili. Moscow. Mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, Vyacheslav Volodin, amesema uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine unaotishia usalama wa Urusi utasababisha janga la kilimwengu na kusababisha pia majadiliano ya kutotumia silaha zinazoweza kusababisha uharibifu mkubwa kuwa magumu. Mshirika huyo ambaye ni spika wa baraza la chini la bunge la Urusi Duma ameonya kuwa usaidizi wa Marekani pamoja na jumuiya ya kujihami NATO kwa Ukraine unaielekeza dunia katika vita vibaya. Washirika wa magharibi wa Ukraine wiki iliyopita waliahidi msaada wa silaha wa mabilioni ya dola kwa taifa hilo licha ya kushindwa kuishawishi Ujerumani kuondoa kura yao ya turufu juu ya kutoa magari yao ya kivita yaliyopo kwa washirika wa NATO yanayohitaji idhini ya Ujerumani ili kupelekwa nchini Ukraine. Paris. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na baadhi ya mawaziri katika mabaraza yao ya mawaziri wanatarajiwa kukutana mjini Paris hii leo Jumapili kwa mazungumzo ya pamoja. Mkutano huo utajadili kwa kina masuala ya uchumi, nishati, usalama, ulinzi na sera ya pamoja ya Ulaya. Mkutano huo pia ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya makubaliano ya Elysee kati ya majirani hao wawili wa Ulaya. Mkutano huo wa 23 ni wa kwanza kufanyika tangu mwaka 2019 kufuatia masharti yaliyowekwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Kabla ya mkutano wa leo, Scholz aliuzungumzia uhusiano wa kirafiki kati ya Ujerumani na Ufaransa, akisisitiza kuwa kando na urafiki huo pia ni washirika wakubwa. Amesema madhumuni ya leo ni kuhusu amani ya Ulaya na maadili wanayotaka kuyadumisha, kutetea na kuyaimarisha.